Karibu sana mpenzi mtazamaji wa VBN TV. Mimi nafahamika kama Nelly Princess. Kipindi kama kawaida ni My Testimony na ni kipindi ambacho natumai kwamba kinaendelea kuwa baraka kwako. Katika Biblia kuna ile story ya Esther. Esther ni yule ambaye aliweza kupewa favor. Mungu hakuangalia mahali ambapo alitoka, aliangalia kile ambacho kilikuwa ndani yake na jinsi ambavyo angeweza kumtumia. Vile vile katika maisha Mungu huwa anaweza kupea favor, na favor ambayo Mungu anakupea haangalii mahali ambapo umetoka, ati background yako, angalia kwamba ati mtu fulani ama kwenyu mko wakwasi ama kwenyu hamna kitu, lakini Mungu akiamua kukutumia na Mungu akiamua kukupea favor, kila mtu ataweza kushtuka. Leo katika studio zetu za VBN TV na mgeni ambaye ameweza kuwasili, ni mgeni ambaye atakuwa anatupea ushuhuda wake. Nilikwambia kwamba hiki kipindi hususan kinahusiana na watu kutoa shuhuda zao. Ni matumaini yangu kwamba baada ya huu ushuhuda wewe mwenyewe utahisi kwamba umebarikiwa. Karibu sana.
Asante. Kwa majina ni kama vile nilikuwa nimesema, majina yangu ni Joseph, ni Pastor Joseph Wangai Ndelito, na nimeokoka. Yesu ni Bwana juu ya maisha yangu. Kushiriki na shiriki na kanisa ya Christ Fountain of Love iko pande ya Kaptembwa along highway Nakuru to Eldoret highway next to Everlady. Hapo ndio kanisa yangu iko, hapo ndio tunashiriki, hapo ndio tunahubiri Yesu hapo.
Pastor, uliokoka lini?
Kuokoka niliokoka 1998. Hapo ndio wakati Mungu nilikutana na Mungu na akaweza kuninenea na nikaweza kuokoka.
Naam.
Na kuokoka kwangu si kuokoka kule mtu anakujaga na kuhubiria, anakuambia unastahili, Mungu anahitaji, anakuhitaji. Mimi vision tu ndio ilinitokea asubuhi moja nikielekea kazini mahali nilikuwa nafanya kazi, nikaona mwangaza. Ilikuwa masaa ya saa 12 asubuhi. Nikaona mwangaza uliangaa mbele yangu na nikasikia roho yangu kutoka hapo imebadilika. So kutoka hapo Jumapili iliyokuwa inafuata nikaenda kwa kanisa ile ilikuwa karibu na nikaokoka, nikaomba, nikaongozwa bila toba.
Naam. Je, Pastor, katika familia yako wewe ni wangapi?
Kwa kusaliwa mimi ni watatu. Tumesaliwa tukiwa vijana wanne na msichana mmoja, lakini mimi ni watatu.
Naam.
Nimesaliwa nikiwa watatu.
Naam. Tuambie kidogo kuhusu masomo yako. Unajua zamani watu walikuwa wanapitia changamoto nyingi.
Upande ya masomo ni sikusoma sana, lakini nilifika darasa la 8
Naam.
na ulikuwa mwaka wa 1988. Hapo ndio nilimaliza darasa langu la 8. Sikuweza kuendelea kutokana na changamoto za kimaisha zile tulikuwa tunapitia.
Naam. Naam.
So mzazi nikaona hakuwa na uwezo sababu kulikuwa na mwingine alikuwa high school. So mi nilifika pale na nikaanzana na maisha ya kujitafutia.
Naam. Naam.
Yeah.
Tuambie Pastor, wewe mwenyewe uliokoka ukiwa na umri upi?
Niliokoka nikiwa na umri wa miaka 35.
Wakati huo ulikuwa umeoa?
Nikiokoka nilikuwa nimeoa.
Naam. Tuambie sisi kama wa congregation tunawezaje jua yule pastor ambaye ameitwa na yule pastor ambaye amejiita?
Kulingana na vile iko, utajua tu mtumishi yule Mungu ameita na ule hajaita.
Naam.
Wa kujiita hata anaponena na anapohubiri, kama ukiwa na ufunuo wa Roho utajua huyu mtumishi sio mwito uko ndani yake.
Naam.
Na hata ukimtazama na utazame mienendo yake, Utakuta kuna mahali anaenda anapotoka njia za Mungu. Ikifika tu kama ni wakati wa Jumapili ndio unaona amejaa na roho. Lakini yule mtumishi Mungu ameita, kila wakati anakuwa chini ya ulinzi na uwepo wa Bwana.
Naam.
Na utakuta akijichanganya na mambo ya kidunia. Yes.
Sasa hivi Pastor, unapata kuna makanisa mengi sana ambayo yanaanguka. Yaani kanisa ilianza alafu all of a sudden kanisa inaanguka. Nini ambacho kinachangia kanisa nyingi kuanguka?
Ile kitu pia inachangia kanisa kuanguka ni hiyo tu nimekwambia ya pastor yule amejiita na yule ameitwa.
Naam.
Unakuta pastor yule wa kujiita, anaponena ama anapopeana sermon zake nyingi ni kuhusu kutoa. Mtabarikiwa, mkitoa mtabarikiwa.
Naam.
Na njia ya vile mnastahili kutoa, utaleta kiwango fulani ya pesa ndio pengine upokee muujiza wako.
Naam.
So unakuta mwingine pengine ametoa, lakini ule muujiza alikuwa anagojea hauoni na alitoa.
Naam.
So unakuta yule mshirika amekufa moyo, na ile influence sasa anaenda kwa washirika wengine anawaambia huyu mchungaji hata sio wa ukweli, ni muongo.
Ni mwongo.
Nimetoa kiwango fulani ya pesa, ati nitatendewa hii na bado sijaona, bado ninaendelea kuteseka.
Naam.
So unakuta kama kongle, unakuta ilikuwa na watu kama 50, unakuta kama watu 20 wameondoka. Hiyo ni kitu moja inachangia.
Naam. Unapata Pastor, kuna baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wana favor sana wale congregation ama wale watu ambao wako na pesa katika kanisa, na hiyo vile vile huwa inachangia sana watu kutoroka kanisani. Maanake labda mtu fulani ambaye ni maskini ako na msiba, lakini yule pastor anasema huyu mtu huwa hatoi sana kanisani. Hiyo inachangia mtu ambaye na labda wale watu ambao tunasema ni wa kiwango cha chini kuhama kanisa. Je, ni ukweli?
Ni ukweli. Inachangia pahali pakubwa. Sababu unakuta mshirika pengine mapato yake yako juu, na wakati ikifika ni kutoa, kama ni fungu la 10 anatoa kulingana na uwezo wake.
Uwezo wake. Naam.
Na hakosei. Na ikifika kama kanisa iko na jambo fulani linahitaji fedha, yeye ni mmoja wa kutoa. Pastor akiwa na jambo linahitaji fedha, yeye ni wa kwanza wa kutoa. Lakini unapomkuta huko nje, matendo yake na mienendo yake ni mbaya. Unakuta hata washirika wengine wanamjua huko nje, na inapofika kama ni siku ya Jumapili, pengine yeye ni chairman wa kanisa, pengine yeye ni praise and worship, ni leader wa praise and worship, lakini unamkuta siku kuanzia Monday mpaka Saturday, ile mienendo anaenda huko nje ni mienendo mibaya. Kama ni pastor unakuta, kama ni chairman wa kanisa ama mzee wa kanisa, na yeye kwa kutoa ni namba moja, unakuta pengine hata anakuwa na urafiki na washirika, urafiki wa kimwili.
Naam.
Na kuna washirika wengine wale hawana uwezo, wanajua hii siri zote zinaendelea. So unakuta wale wa chini wakijua ile mienendo ina viongozi pale ama wale watu wako na uwezo wanafanya, unakuta ile kanisa haiwezi endelea. Sababu kuna yule ako chini, yeye anajitolea kimwili na kiroho kumtumikia Mungu, na ako pale atafute uso wa Mungu.
Naam.
Lakini kuliko apate msaada wa kiroho, ni kugongwa anagongwa. Unakuta anakufa moyo, na anapoenda kuondoka hataondoka akiwa peke yake. Kama pengine aliingia kanisa akiwa peke yake, ameenda ako na fellowship na mwingine. So anapotoka anatoka kama wakiwa watu 3 ama 4 5. Unakuta kanisa inadidimia hivyo.
Naam.
Yeah.
Pastor, ulipookoka, ni nini ambacho kilibadilika katika maisha yako? Sababu wewe uliokoka ukiwa mzee.
Na nina wazee wengi sana ambao wako huko nje wanakutazama kupitia kwa runinga ya VBN TV.
Yes.
Na najua wazee vile vile kuna wengi sana ambao wako katika pombe, kuna wengine ambao wako katika kuvuta sigara, kuna wengine ambao wako katika mambo ya dunia. Lakini wewe kama mzee ukajipea moyo na ukasema unataka kuokoka, ni mabadiliko yepi ambayo yaliweza kufanyika?
Haya maisha ya dunia, dunia ni mzuri sana na maisha ya dunia ni mzuri, lakini bila Yesu haya maisha ni bure.
Naam. Naam.
Haya maisha ya dunia ni ya ubatili. Kama hujaokoka,
Naam.
unaona mambo yako mzuri, but at the end of the day unakuwa wewe ndio loser.
Naam.
Lakini ukiwa pande wa Yesu, ukiwa pande ya Mungu, hata kama kuna mahali njia moja ama ingine unaona kama unafinyika, unapoenda kwa maombi unakuta Mungu anakucomfort. Mungu hata anakunenea hata kama kuna mahali unasikia umefinyika, unajua msaada wako hautatoka mahali pengine.
Kwa Mungu. Naam.
Pengine ukiwa uko duniani, we ni mzee na uko na marafiki wazee, ile kitu ya maana watakufanyia ni wakati uko kwa shida hautawaona, lakini wakati uko nazo we ni rafiki wa kwanza.
Naam.
So unakuta wale marafiki ni marafiki wakati uko na pesa, ni marafiki wakati unajiweza.
Sasa, naam.
Kama vile tu mtumishi wa Mungu Ayubu alikuwa, kabla hajapata ule ugonjwa shetani hajamjaribu, alikuwa na marafiki walikuwa nakula na wanakunywa nao.
Wengi. Naam.
Lakini wakati ilifika kiwango Ayubu anateseka na magonjwa, ilifika kiwango wale marafiki wakamwambia, we laani Mungu na ukufe, pamoja wale marafiki wake na mke wake.
Eh. Mm.
Lakini Ayubu sababu alikuwa anajua Mungu ni nani na Mungu alikuwa amejifunulia kwake, alisema nilikuja duniani bure na nitarudi bure.
Naam.
So hata kama we ni mzee, pengine mapato yako ni mazuri na uko na marafiki wazuri, jua marafiki wale uko nao ni wa muda, ni marafiki wakati uko nazo, lakini wakati hauna ama wakati uko kwa shida, uko peke yako. Na wakati uko peke yako, yule mtu uko naye ni Mungu.
Naam.
Marafiki hautawaona.
Mm.
Mimi wakati niliokoka nilipitia changamoto nyingi, hata kama nikiwa kwa wokovu. Na nikiwa kwa wokovu ndio nikajua vile Mungu aliongoza Wanaisraeli kutoka nchi ya utumwa mpaka nchi ya ahadi, aliwapitishia jangwani. Hata nasi tunapookoka lazima kuna jangwa Mungu atakupitishia ili ukaweza kumjua Mungu, ukaweza kumjua vyema.
Naam.
Kabla hujapitishiwa katika jangwa hautamjua Mungu. Kama Wanaisraeli wangetolewa Misri na wafike Canaan kwa zile siku Mungu alikuwa amepanga, hawangejua Mungu ni nani. So lazima wangepitishiwa jangwa, wapitie mambo magumu, waone miujiza yale Mungu anatenda, ndio wale wanamwamini waweze kumjua vizuri. So wakati mtu ameokoka lazima apitishiwe jangwa, na hapo ukivumilia, hapo ndio utamuona Mungu, na hapo ndio utamjua Mungu.
Jango. Naam.
Yes.
Alright. Pastor, kabla hujaokoka ni mambo mengi ambao ulikuwa unafanya.
Yeah.
Ninajua kuna watu wengi sana ambao wanakutazama na labda mtu ako katika addiction fulani ama ako katika mambo fulani ambayo ni ya dunia. Na anasema kwamba mimi mwenyewe siwezi okoka sasa hivi, Mungu atanisikia jana, nimefanya makosa mengi sana. Labda wewe Pastor, kuna mambo ambayo uliweza kupitia kabla hujaokoka na baada ya kuokoka mambo ya ukaona ubadiliko mkubwa. Je, unaweza tupea sasa testimony yako?
Kabla sijaokoka, nikiwa mtu wa dunia, raha za dunia nilikula za aina yote, hata kama ni pombe, hata kama ni bangi nilifuta.
Naam. Naam.
Lakini wakati Mungu alinikamata hivi, Sikuweza kujitoa kwa mkono mwake. Na maisha kama vile hapo nimesema mbeleni, maisha ya dunia ni mazuri kama uko na Yesu. Lakini kama huna Yesu, haya maisha yatakuelekesha kabulini. Wasee wengi hata wale pengine ni wangekuwa umri wangu, sababu ya kukula raha za dunia, wengi wao wako kabulini. Lakini unakuta yule mzee amejijua, amewachana na mambo ya dunia na amemkimbilia Bwana. Unakuta yule mzee amesimama imara, mambo yake yanaenda mzuri, sababu hata wakati anaenda kuanguka kwa shimo, Mungu anajifunulia kwake, ama anatuma Roho wake Mtakatifu, anamuonyesha pale kuna shimo, usipitie pale. Lakini ukiwa mtu wa dunia, utaanguka kwa lile shimo, hakuna mtu atakuongoza, hakuna wa kukuongoza ili usianguke kwa lile shimo. Lakini kama umeokoka na ukakiri Yesu ni Bwana, wakati unakiri Yesu ni Bwana, unapewa Roho Mtakatifu. Yule Roho anakuongoza wakati unapoenda kufanya jambo mbaya, anakunenea na unakuta umeepuka kufanya lile jambo. Lakini ukiwa mtu wa dunia, ukiamua ni kufuta bangi, unafuta bangi, hakuna kitu inakukataza. Kama ni usherati unafanya, sababu hakuna guideline. Lakini kama umeokoka, hata kabla hujafanya jambo unasikia roho yako unahukumika. So wokovu ni kitu ya maana. Na kama vile mtumishi wa Mungu Daudi alisema, Yesu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kamwe. So wakati umemjua Mungu, hata kama unapitia mambo magumu na umeokoka, unamjua Mungu, Yesu akiwa mchungaji wako, hakuna wakati utakuja kupungukiwa.
Naam.
Yes.
Ya Pastor, ni mambo yapi ambayo uliweza kufanya kabla hujaokoka?
Yale mambo nilifanya ni kama yale nimekuambia, bangi nilifuta, pombe nilikunywa. Tena wakati ule sisi hatukuwa tunakunywa hizi pombe vijana wanakunywa siku hizi, pombe za kufanya macho yapotee. Tulikuwa tunakunywa zile bia. Lakini ilifika kiwango hata hiyo bia nikakosa ladha yake. Raha zile nilikuwa nafanya nikakosa tamaa yake. Nikaamua kumtumikia Mungu na kumfuata Mungu.
Naam.
Yes.
Je, bangi, unajua watu huku nje wanafikiria kwamba bangi labda ni kitu mzuri sana. Je, ni nini ambaye ukivuta bangi reaction yake kwa mwili ni ipi?
Bangi sio kitu mzuri. Na hata wa leo ninapoona vijana wanafuta ama mtu akifuta, ninamuongelesha na ninamuonyesha madhara ya bangi. Bangi unapofuta inaweza kukuonyesha ni usiku, lakini kuonyesha ni mchana, uende ukafanye kazi. Unaweza enda kwa shamba ulime usiku mzima. Wakati ile bangi itapungua kwa kichwa, ndio utajua kumbe ilikuwa usiku na nilikuwa ninalima. Ama ikuonyeshe kuna mtu fulani mmekosana na yeye.
Naam.
Ikikuonyesha uende ukapigane na yeye, utaenda kumwamsha hata kama ni usiku, ili mpigane.
Naam.
Kwa hivyo madhara ya bangi ni mengi na ni baya, bangi ni mbaya.
Naam.
Na inaweza kukuonyesha kama ni kukula unakula, unaweza kula hata unga debe moja. Unapika ugali, unakula, bangi inakuonyesha bado hujashiba, inakuambia hujashiba. Kwa hivyo ile bangi niseme ni kama roho chafu. Unapofuta anaingia ndani yako. Inakuonyesha mambo tu, haiwezi kukuonyesha mambo mazuri. Hapana.
Naam. Sasa wewe ulikuwa unavuta hiyo wakati, ni reaction gani ambayo ilikufanya uone yenyewe huu si mimi ni kitu ambacho navuta? Ni nini, ni incidents gani ambayo unaweza sema baada ya wewe kuvuta bangi ulifanya kitu ambacho hadi wa leo unasemanga bangi ni kitu mbaya?
Ile kitu nilifanya na nikaamua kuacha bangi, nilikuwa safarini.
Nilikuwa nasafiri nikielekea Nairobi usiku, na wakati nilifika mahali inaitwa Naivasha, hapo ndio tulifika tukakula na tukalala mahali pale. So mimi wakati tulimaliza kukula, nikachukua bangi yangu nikaanza kufuta. Baada ya kufuta, ile bangi ilikuwa inanionyesha kuna maaskari wananitafuta. Nimejifungia kwa gari na gari imejaa moshi ya bangi, na ninasikia kuna maaskari wananitafuta. So nimekaa pale najifungia kwa moshi na siwezi toka nje. So wakati ilipungua na ikaisha kwa kichwa, hapo ndio nilikata kauli ya kusema hii bangi sitafuta tena. Na hapo nikaiwacha.
Ukaacha kabisa.
Nikawacha kabisa. Kwa hivyo bangi, ile kitu imekuelekesha ufanye, utafanya hata kama na haitakuelekesha ufanye kitu kizuri, ni kitu kibaya tu utafanya.
Naam.
Yes.
Nataka tuzungumzie mambo ya pombe. Ulikuwa vile vile katika unakunywa vile vile pombe. Wazee wengi sasa hivi wako addicted na pombe, na si wazee kabisa, kwa sababu vile vile siku hizi mpaka akina dada vile vile tunatumia pombe.
Wanatumia hata ndio wako mashabiki sana.
Yeah. Sasa nataka uzungumzie yule mtu ambaye ako addicted, manake najua kwamba wewe kuna wakati ilifika ukaachana na pombe kabisa. Je, nini ambacho kiliweza kukushawishi uweze kuachana na pombe?
Pombe pia sio kitu mzuri. Isipokuwa shetani wale wanalewa anawaonyeshaga pombe ni mzuri. Eti wakati mtu anasikia ako na stress, akunywe pombe apunguze stress.
Akunywe pombe. Naam.
Na ile stress anapunguza, atapunguza dakika hiyo. Inapofika kesho, ile stress alikuwa nayo itakuwa mara mbili. Sababu kama alikuwa na shilingi 100 na ameenda ametumia ile shilingi 100, kesho hatakuwa na hiyo 100. Na atakuwa na ile shida alikuwa nayo na mara mbili ya ile shida alikuwa nayo, sababu alikuwa na shida jana, akatumia 100, angetatua ile shida nusu ya ile shida ako nayo. So ameongeza shida juu ya shida. Kwa hivyo pombe, vile watu wanasema mimi nakunywa pombe ili nitoe stress, hakuna stress inatoa, Inaongeza.
Inaongeza. Naam.
Na wakati mimi nilijitambua, wakati nilijitambua hii pombe hakuna kujenga inajenga, niliamua tu usiku moja na nikasema pombe sitakunywa tena.
Naam.
Sababu niliona pombe inanielekesha kwa kaburi. Kwa hivyo hata yule mzee anakunywa ama yule mtu wote ni ako addicted na pombe. Pombe sio mzuri. Pombe vile ile kitu inafanya, wakati umekunywa inakuonyesha wewe ni tajiri, wewe uko na uwezo wa kila kitu. Lakini inapofika siku ya kesho, shida zako mahali uliziwacha, hapo ndio utazikuta zikiwa mara mbili ya vile uliwacha. Kwa hivyo pombe sio mzuri. Na yoyote anayetumia pombe, ningemuomba awachane na pombe. Pombe mzuri ni neno la Mungu.
Naam.
Ukisoma neno la Mungu, utasikia kama umelewa neno la Mungu.
Naam.
Na litakupa mwelekeo. Maana neno la Mungu linasema katika kitabu ya Zaburi, katika Methali, jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanapolikimbilia wanakuwa salama.
Naam. Naam.
So unakuta huyu anakimbilia pombe ndio awe salama, shida zake ndio zinaendelea kuongezeka. Lakini yule anamjua Mungu, hata kama analikimbilia lile jina la Bwana, lile jina la Bwana linampea nguvu na linampea mwelekeo wa maisha. Lakini mwenye kukimbilia pombe, leo atakunywa, atatoa stress ya dakika hiyo, lakini inapofika kesho, ile stress bado inarudi na itarudi ikiwa mara mbili.
Je, familia yako iliwezaje kuathirika na hili swala la wewe kutumia bangi na pombe? Manake wale watu ambao wanafanya biashara, kama ni mtu ako katika ulevi, ile profit yote ambayo anapata ndiyo anapeleka kwenye pombe ama kwenye klabu. Familia yako iliweza kuathirika vipi?
Wakati nilikuwa nakunywa pombe na hiyo bangi, wakati huo sikuwa nimeoa.
Naam. Naam.
Nilikuwa muuni tu, kijana barubaru. Na ndio nifike kiwango ya kuoa, nilioa kama nimewacha hizi vitu. Lakini hapo mbeleni tulikuwa tunashikana group, tunaenda kulewa tukiwa group. Lakini wakati mimi nilijitambua, niliona pombe na bangi ni mbaya.
Naam.
Na nikawa na uamuzi wa roho, sitatumia hii kitu tena. Na kutoka hapo nikawacha na nikawacha.
Naam.
Yes.
Sasa ilikuchukua muda upi wewe kuacha hizi addiction? Manake najua kwamba hukuamka tu ukasema sitaki, ilikutake time. Kwa sababu kuna wengine hapa ukiambia mtu wacha pombe anakuambia mimi nimeacha pombe lakini si rahisi.
Ile kitu inakuwaga ni uamuzi wa roho, uamuzi wa moyo wako.
Naam.
Ile kitu umeamua, ukiamua kama unapitiaga hii njia na useme kutoka leo sitapitia hii njia, nitakuwa napitia hii njia, na umenena kutoka kwa roho yako, hiyo njia hautaipitia tena. So ile kitu inafanya mtu unakuta anasema pombe sitakunywa, pengine hata kama ni mimi mchungaji wa Mungu ninaenda ninamnenea, ninampa madhara ya pombe na anasema amewacha. Lakini kesho yake ni anapokuwa peke yake ama akikutana na marafiki wake wanamshawishi tena anarudi kwa pombe. Ni sababu hata wakati nilimnenea ama alinenewa na mtumishi wa Mungu ama mtu mwingine awache pombe, hakuacha kutoka kwa moyo wake, alinena tu kwa mdomo. Lakini ile kitu inakuwa ya maana, uamuzi unatoka kwa moyo. Na unapoamua na umeamua, kama umeambia Mungu anisaidie niwache hii pombe, Mungu anisaidie nitoke kwa hii ulevi, Mungu atakusaidia kama umeamua. Na ukiamua unanena, ukisema tu kwa mdomo, lakini haitoki kwa moyo, hata ukinenewa na nani, hata uhubiriwe namna gani, hautawacha.
Naam. Ni ngumu.
Ni ngumu.
Naam.
So kitu ile inakuwa ya maana ni uamuzi.
Je, ni tofauti gani ambayo uliweza kupata maanake hapo awali ulikuwa kwenye dunia, alafu sasa ndio ukaokoka? Kwa sababu wengine wanasema kwamba ukiingia katika wokovu ni kama umeingia kwa cage, hakuna raha. Je, unaweza wa prove wrong?
Nina prove wrong. Maana ndio nimesema maisha ya dunia ni maisha ya ubatili, ni ya muda mfupi.
Naam.
Lakini hii maisha ya dunia utaikula na utaisherehekea mzuri na uone dunia ni mzuri, lakini baada ya muda kidogo utaregret, itakuwa na majuto. Sababu gani? Pengine haya maisha unakula ukiwa duniani, utaenda pengine ukutane na magonjwa.
Naam.
Yale magonjwa yatakumaliza kabla ya wakati wako.
Naam.
Lakini ukiwa pande wa Mungu, hata kama sisemi kama watu wa Mungu hawagonjeki, wanagonjeka ndio, lakini Mungu anakuja na wafariji na anawatia nguvu. Lakini unakuta mtu wa dunia anapogonjeka, watu wengi na ama watu wengi wamegonjeka, ama watu wengi hata wako wamefungwa, ni watu wa dunia, sababu hana mtu wa kumwelekesha. So, wakati mtu wa dunia anapata shida, hata anaonaga akona na marafiki wengi wa kucomfort na wa kumtia nguvu, lakini ni wa muda mfupi, kisha wanakuondokea.
Naam.
Kwa hivyo marafiki wa dunia na hii dunia wote ni ubatili. Kitu ya maana ni umjue Mungu. Hata kama utakaa peke yako, jua Mungu ndiye rafiki mwema, na hakuna wakati Mungu atakuacha.
Naam.
Lakini ukitegemea marafiki wa dunia, Leo utakuwa na siri na uambie rafiki yako ukiwa duniani.
Naam.
Yule rafiki umemwambia ati ni siri, ataeleza marafiki zaidi ya watatu wanne. Rafiki wa yes. Ndio nimekwambia na nimeambia wale watu wajaokoka na wamjui Mungu, dunia ni ya muda mfupi. Zile raha unakula na maisha yale unaishi hapa duniani yote yataangamia, mtaangamizwa pamoja wakati wa hukumu. Lakini kama unamjua Mungu na umekiri Yesu ni Bwana juu ya maisha yako, wakati wengine wanaangamia, Mungu atakuhifadhi. Atasema huyu ni mtoto wangu, na matendo yako yataonyesha. Yes.
Na Pastor, umekuwa katika huduma kwa miaka mingi sana. Je, ungeambiwa udifferentiate ile worship ya sasa ambayo watu wanasema ni ya kisasa na ile ya kitambo. Je, unge prefer gani?
Ile ya kitambo.
Naam, kwa nini?
Sababu hii ya kisasa mambo yote watu wanasema ni digital. Na kwa Mungu, Mungu hana digital na Mungu hana analog. Ile kitu Mungu anataka, anataka true worshipper. Na wakati Yesu alikutana na yule mwanamke Msamaria, alimwambia wakati umefika na wakati ndio huu, Mungu anatazama wale wanamwabudu kwa roho na kweli.
Kweli. Naam.
So unakuta siku hizi watu wanasema ni digital, wanataka waabudu Mungu kulingana na staili ya kisiku hizi. Na Mungu habadiliki. Principles za Mungu ni zile zile, hazibadiliki. Mwanadamu ndiye anabadilika na hali za dunia zinapobadilika, Mungu anabaki kuwa Mungu. So unakuta hata kama ni worship, mtu anataka a worship na ile style ya kisasa. Na neno la Mungu linasema mtumishi wa Mungu Daudi alimwabudu Mungu mpaka mavazi yakaenda chini.
Naam.
Siku hizi ukiambia mtu aabudu Mungu kiwango hiyo hawezi.
Aini.
Na Mungu hatabadilika. Na Mungu habadiliki.
Naam.
Sisi dunia ndio tunabadilika. Lakini Mungu anabaki kuwa Mungu.
Naam.
So unakuta worship ile ya zamani watu hawakuwa wanajua kisasa. Hawakuwa na ile kitu mtu kama ameamua ni kumtumikia Mungu, walikuwa wanamtumikia kwa roho na kweli. Lakini siku hizi watu wamejichanganya. Wamejichanganya na mambo ya kidunia, mambo ya analog, digital, nini, wanajichanganya na hizo. Unakuta hata kama ni kumwabudu Bwana, unamwabudu kisasa. Yaani wa digital, mtu wa Kristo wa digital akiwa pale na analog akiwa pande hii, kuna difference kubwa. Ndio unaona kanisa ya siku hizi haiendi muda mrefu. Sababu gani? Sababu wanaenda na
Mambo ya digital.
mambo ya digital vile inaenda, mambo ya kidunia vile yanaenda.
Naam.
Lakini Mungu anabaki kuwa Mungu.
Naam.
Mungu hatabadilishwa na hali vile zinaenda. Yes.
Na Pastor, nikurejeshe tu nyuma kidogo, wakati ambapo ulikuwa unatupia story yako ya jinsi ambavyo ulikuwa mlevi na vile vile ulikuwa unavuta bangi. Je, katika ulevi ni jambo gani ambalo wewe mwenyewe ushawahi fanya ukiwa mlevi na ukahisi kwamba enyewe huu si mimi, ni ulevi ambao ulikuwa ndani yangu?
Wacha niseme sikufika hiyo kiwango ya kuwa addicted sana ama kufanya jambo lile alistahili hata nikiwa mlevi. Sababu sana sana nilikuwa ninalewa siku tu ya Jumapili. Lakini sasa hapo unaona hatari ile ilikuwa.
Naam.
Jumapili ndio nastahili niende nikamwabudu Bwana, nikamtumikie Bwana. Lakini hiyo siku ndio ninaenda kwa ulevi. So nikilewa hiyo siku ya Jumapili, Jumatatu niko kazi. Hiyo wiki yote niko kazi na ninafanya kazi yangu mzuri. Lakini ile kitu ilifanya nikawacha hizo vitu zote ni uamuzi tu ulitoka kwa moyo wangu. Yes.
Na ukaamua hutaki mambo ya kulewa tena.
Nikaamua sitalewa na sitafuta hii vitu tena.
Naam. Safari yako imekuwaje ya wokovu?
Kwa sababu sasa hivi najua ni miaka kadhaa tangu uokoke.
Safari ya wokovu ni mzuri, siwezi regulate.
Mhm. Mm.
Na Mkristo yote ambaye anaweza kuwa analegulate wokovu ajue kuna kasoro, kuna dosari kati ya safari yake na Mungu.
Mhm. Naam. Mm.
Mkristo anapookoka, wokovu uko na panda shuka, kuna milima, kuna mabonde.
Mm. Naam.
Wakati unapanda milima, wakati huo ndio Mungu anakupea nguvu ya kupanda ile milima. Wakati unateremka, Mungu anakushikilia ili usianguke. So maisha yangu ya wokovu ni maisha mazuri, na siwezi yalinganisha na yale mambo na zile raha nilifanya nikiwa sijaokoka, nikiwa duniani.
Mhm.
Kuishi kwa Bwana hawezi regulate.
Naam.
Siwezi jilaumu kwa mbona niliokoka. Hapana.
Mm.
Nimesema yule mtu unasikia akiregulate kwa nini niliokoka, ako na kasoro.
Mm.
Hajaamua ndani ya moyo wake kumtumikia Bwana na kumfuata.
Mhm.
Yes.
So safari yako ya wokovu unaweza ambia watu kwamba kwa Yesu kuna raha.
Kwa Yesu kuna raha.
Naam.
Mimi ninaambia watu kama tu vile Yesu aliambia, kuna wakati Yesu alikuwa na safiri akienda huduma, kuna watu walimtokea, walikuwa nataka wamfuate ili waende huduma na Yesu. Lakini mfuasi mmoja akaambia Yesu, Yesu, ningependa kukufuata, lakini wacha nirudi nikazike baba yangu.
Mhm.
Yesu alimtazama na akamwambia, nenda, wacha wafu wasike wafu wao.
Naam.
Unaona, ufalme wa mbinguni na Mungu wetu sio Mungu wa wale wafu, ni Mungu wa walio hai.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo unapoona Mkristo ambaye anatazama mambo ya nyuma, hajaamua.
Naam.
Unapomfuata Yesu, mfuate bila kutazama nyuma.
Mm.
Yes.
Wow. Sasa hivi Pastor, uko katika huduma. Je, miaka 5 zijazo huduma yako unaona ni matumaini yako itakuwa imefikia wapi?
Kulingana na mapenzi ya Bwana, ningependa hiyo huduma iwe imeenda kiwango kingine, kiwango ya juu.
Mhm. Mm.
Na ile kitu inaweza fanya iende juu ni kutafuta tu Bwana kwa maombi, kumtafuta kwa maombi.
Mhm.
Maana hiyo tu ndio siri ya kuweza kusimamisha kazi ya Bwana na kufanya iende mbele na iende juu. Yes.
Pastor, kuna kila jambo ambalo huwa linasumbua washirika sana. Unapata mtu anataka kuwa pastor na at the same time yeye ni baba na yeye vile vile ni mume. Wewe mwenyewe kama pastor una balance aje hizi roles ambazo ni tatu, sababu hizi ni fields ambazo ni different sana.
Nikiwa mchungaji ama mi ni pastor,
Mhm. Mhm.
niko pastor nikiwa nje na ndani ya nyumba.
Mm.
Ninapohudumu nje, mi ninajulikana ni pastor.
Naam.
Nikiingia kwa nyumba, authority ya nyumba lazima itumike kama baba na kichwa wa nyumba.
Wewe ni baba. Mm. Mhm.
Na nikiwa hata kazini, ninastahili ile authority ya kazi ama ile mamlaka inatakiwa kutumika kazini, niitumie nikiwa kazini bila kusema mimi ni pastor. Ninafanya kazi kama mimi ni mfanyikazi.
Mhm.
Ninapotoka pale niende kwa ministry. Hapo ninachukua authority ya ministry.
Kanisa. Mhm.
Sasa nimetoka kazi ya
Ya kuwa baba.
kuwa baba, kuwa mwajiriwa ama kuwa business.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa niko on ministry.
Mhm.
So haya mambo yote lazima ujaribu kuibalance, na hautaiweza kuibalance bila kujielewa wewe ni nani.
Naam.
Lazima uwe unajielewa. Unajua nikifika kazini, pengine mimi nimeajiriwa, lazima nifuate kanuni zile zimewekwa pale na mwajiri wangu.
Kanuni. Naam.
Kama nimejiajiri, Ninajua ile biashara nitaifanya namna gani hata kama mimi ni pastor.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nisiwe ninafanya kazi ya kukoni watu na nikisema mimi ni pastor.
Mhm.
Pia nitakuwa ninapiga uokovu wangu.
Mhm.
Nikiwa kazini kama ninafanya vitendo ambayo haistahili, pia nitakuwa nikipiga uokovu wangu.
Mhm. Mhm. Na.
Kwa hivyo ni lazima ni balance ya mambo yote na kujielewa mimi ni nani.
Mhm. Na.
Yes.
Pastor, sasa hivi kuna baadhi ya pastors wengi ambao walikuwa wamefungua kanisa kabla ya COVID, lakini baada ya COVID kuingia hapa nchini Kenya, unapata kanisa nyingi hazikuweza kufunguliwa. Je, wewe kama mtumishi wa Mungu, ni nini jambo gani ambalo umejifunza? Dakika ngapi?
Amen. Lile jambo nimejifunza kuhusu tangu wakati COVID ilikuja na kazi ya Mungu, ile kitu imefanya makanisa mengi yafungwe ni kwamba watumishi wengi wa Mungu walikuwa wanategemea tu madhabahu. Kukula, kulipa renti, kufanya nini, walikuwa wanategemea madhabahu. Unakuta sasa imefika kiwango hakuna mshirika anakuja, yule amekukumbuka pengine amekutumia kwa simu, kuliko hata ulipe rent ya kanisa, inabidi ukule ile tithe ama ile toleo mshirika amekutumia. Hali zinakuwa ngumu, unakuta yule mchungaji inafika kiwango hata imefika kiwango hata hana mavazi. Imefika kiwango hata nyumba anafungiwa. Sababu alikuwa ametegemea, amesema yale madhabahu ndio kazi yake. Na hapo ndio shida mingi ilitokea. Kukua unategemea tu madhabahu ya kusimamia kila kitu. So unakuta umekuwa mzigo mpaka kwa kanisa. Na Petro wakati alikuwa na Paulo wakati alikuwa na anahudumu, alisema na akawa na ombi asije akawa mzigo mpaka kwa kanisa. So unakuta wachungaji wengi sasa wamekuwa mzigo kwa kanisa. Wakati washirika wanabeba mizigo yao na wamekubeba wewe kama mchungaji, inafika mahali mtu anasikia mzigo umekuwa mzito. Ule mzigo atawashilia ni gani? Ataamua ile mzigo nitawashilia ni wa kanisa. Yule mzigo alikuwa anabeba ya kubeba pastor, amewashilia. Pastor anabaki chini. Ile kitu itafanyika ni pastor itabidi afunge kanisa, sababu hana support ya washirika. Lakini ile kitu mzuri, kama Mungu anakufungulia njia ukiwa mchungaji, tafuta jambo lingine la kufanya. Hata kama wakati utakuwa unatenga muda wako wa kwenda kukutana na Mungu kwa maombi, ama kama ni siku ya Jumapili, bora mradi tu kuna kazi ingine unafanya. Yes.
Pastor, tukimalizia, nataka utazame hii kamera, uzungumzie mshirika ambaye ama mtu ambaye anahisi kwamba ako chini. Nataka uzungumzie watu ambao wako addicted sana kwa vitu mbalimbali, sababu addiction tu si ya pombe ama bangi ambayo wewe mwenyewe ulikuwa nayo. Vile vile kuna addiction types nyingi sana, sababu kwa kupitia kwa story, kwa ile testimony ambayo umeweza kunena ni kwamba ni rahisi sana, ni possible kutoka kwa ile addiction. Nataka uzungumzie mshirika ambaye ama mtu ambaye anakutazama ambaye anahisi kwamba ako chini sana. Nataka ukupea hii fursa ambayo ni yako saa ya final remarks.
Amen. Ninajua wakati huu mambo ama hali za dunia zimekuwa ngumu, na watu wengi inafika kiwango ya kukata tamaa. Lakini ile kitu ningewaambia, mkimbilie Bwana. Haijalishi yale mambo unapitia, msaada wako hautapatikana mahali pengine. Msaada wako ni kwa Bwana peke yake. Hata kama kuna mambo unafanya ili ukaweza kujitolea stress zile unapitia, jua msaada wako uko kwa Bwana. Mambo yamekuwa magumu, na wakati COVID ilikuja, Mungu alinena na akasema, huwa ni wakati ninayetafuta Wale wanayeniabudu kwa roho na kweli. Kwa hivyo kama utaabudu Mungu ukijichanganya, dunia itakumeza. Na kama we uko addicted, toa tu uamuzi ndani ya moyo wako. Hii pombe ama hii bangi sitaitumia tena. Kama ni usherati, amua ndani ya moyo wako, sitaufanya tena. Ile kitu inakuwa ya maana, na ile uamuzi shetani na Mungu anaheshimu ni uamuzi wa moyo wako. Hakuna wakati Mungu atakuinulia kiboko akwambie uamuzi wako ni gani. Hakuna wakati shetani atakushika mkono ama shingo akwambie, akuulize uamuzi wako ni gani. Ni ule uamuzi umetoa ndani ya moyo wako, huo ndio shetani anafuata, na huo uamuzi ndio Mungu anafuata. Kwa hivyo lile jambo unafanya na unaona halifai, kuwa na uamuzi. Kuwa na uamuzi kama vile mtumishi wa Mungu Joshua alisema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Kwa hivyo lazima uwe na uamuzi. Huo uamuzi ndio Mungu anafuata, huo uamuzi ndio shetani anafuata. Kama ni kumfuata Mungu, mfuate Mungu, usijichanganye. Kama ni kumtumikia shetani, mtumikie vizuri. Yes.
Wow, what a testimony. Shukrani sana Pastor kwa kuja katika studio zetu za VBN TV.
Amen. Amen.
Mtazamaji wa VBN TV, ni matumaini yangu kwamba hiyo testimony ya kutoka kwa Pastor Nderitu imeweza kuinspire. Niendelea kutazama VBN TV, tukutane wiki ijayo ambapo nitakuwa nikikuletea testimony zingine nyingi, na kama uko pale nje na ungependa sana kutoa testimony yako, unaweza tembea hapa kwenye ofisi zetu za VBN TV ambazo ziko katika County Government Office opposite. Kuja hapo na utaweza kuhudumiwa. Mimi nafahamika kama Nelly Princess, tukutane wiki ijayo. Mungu aendelee kubariki na endelee kuinua. Bye bye.